Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Geita Nicholaus Kasendamila ametoa onyo kali dhidi ya vitendo vya rushwa ndani ya chama, akiwataka wanachama kuchagua viongozi waadilifu na wenye kujitoa kupigania maendeleo. Kasendamila amesema hayo wakati wa mkutano mkuu wa CCM uliofanyika wilayani Mbogwe, ikiwa imebaki miezi 6 kabla ya kuanza kwa mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Alisisitiza kuwa rushwa inavuruga maadili ya utu na kuwataka wanachama wote kusimama kidete kupinga vitendo hivyo kwa vitendo. Katika mkutano huo, mbunge wa Mbogwe Nicodemus Maganga alitoa taarifa ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo jimboni mwake ndani ya kipindi cha miaka 4. Maganga alieleza kuwa mafanikio hayo yanatokana na ushirikiano mzuri kati ya wananchi na wanachama wa CCM. Mgeni rasmi katika mkutano huo Usipondeza, ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, amewasihi wajumbe wa CCM kuendelea kumwamini mbunge Maganga kwa sababu ya juhudi zake za kuleta maendeleo jimboni, huku wajumbe wa mkutano huo Patrick Msafi na Khalima Chembemoyo wakigusia mafanikio makubwa ambayo yamefanyika. Hii ni News Update Media.
Tunapokwenda kwenye uchaguzi, kwa kuwa chama hiki ni cha wote, tusiwapime watu kwa utoaji wa rushwa, tusiwapime watu kwa ukabila, tusiwapime watu kwa ueneo, tusiwapime watu kwa sura na rangi zao. Tuwapime watu wanaojitoa kimasomaso kupambana na rushwa. Tuwapime watu kutuongoza walio tayari kuhakikisha wanapigania wananchi kupata maendeleo, sio yeye kupata vya kwake.
Mimi mgeni rasmi, kabla sijaingia madarakani Mbogwe hii tulikuwa tunakusanya bilioni 680, mwisho kabisa Yanga amejitahidi walikuwa wanakusanya bilioni 700. Ninapozungumza sasa hivi hapa ndani ya huu mkutano mkuu, Mbogwe tunakusanya bilioni 3.2, kutoka milioni 700 mpaka bilioni 3. Yaani mtu mwingine anaweza akafikiria labda ni masiara siara. Kazi imefanyika. Waheshimiwa madiwani mpo?
Mimi niombe, tuko kwenye finishing. Tuko kwenye finishing. Tunazo miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa ndani ya wilaya yetu ya Mbogwe. Zaidi ya bilioni 6 ziko ndani ya wilaya ya Mbogwe sasa hivi ambazo tunaendelea kutekeleza kwenye sekta mbalimbali. Katika sekta ya elimu, katika sekta ya afya, lakini kilimo, barabara, maji, kila sehemu Mheshimiwa Rais ameleta fedha kwa ajili ya kutekeleza.
Na kutokufaa kwake, anaweza akatufa siku moja ikawa ni kwa maisha yetu yote. Ndio kama hii ya mageti. Watu wangapi ambao wana uwezo mkubwa wa kusema na wa kutetea kila jambo, lakini hawakufanya alivyofanya Maganga. Maganga amefanya. Leo hii imekuwa ni icon ya taifa ya kukatazwa mageti Tanzania nzima, sio Mbogwe tu, ni Tanzania nzima.
Tumeona kwenye taarifa yetu ya utekelezaji iliyotolewa na Mheshimiwa mbunge ni kwamba miradi mingi imetekelezwa na fedha nyingi sana zimeletwa na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma na kutekeleza ile ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ukienda kwenye maji ametekeleza kwa kiwango, ukienda kwenye lami, barabara zetu zinaeleweka, zinapitika bila usumbufu wowote. Tukienda hospitalini tunapata madawa, vifaa tiba viko vya kutosha, huduma za kutosha.